Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwenye hadithi iliyopokewa kwamba Mtume alionekana anapanda ngazi za mimbari yake, na mimbari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa na ngazi tatu. Siku hiyo akaonekana anapanda ngazi ya kwanza, alafu akaitikia amin. Akapanda ngazi ya pili, akaitikia amin. Akapanda ngazi ya tatu, akaitikia amin. Baadaye masahaba wakamuuliza kwa nini alikuwa anaitikia amin. Akasema alijiwa na malaika Jibril pale kwenye ngazi ya kwanza. Malaika Jibril akamwambia, khaba wa khasira man adraka ramadhana falam yughfar lah, amepata hasara na ameangamia yule ambaye amediriki mwezi wa Ramadhani kisha akakosa kusamehewa na Mwenyezi Mungu. Alipomwambia hivyo Mtume anasema akaniambia sema amin, nikasema amin. Akasema kisha akaniambia tena kwenye ngazi nyingine kuwa amepata hasara na ameangamia yule ambaye amewadiriki wazazi wake wawili au mmoja kati yao kisha akakosa kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Akamwambia sema amin, Mtume akaitikia amin. Ngazi ya tatu akamwambia amepata hasara na ameangamia yule ambaye mimi natajwa mbele yake na kisha yeye hakuniswalia. Kisha akamwambia sema amin, akasema amin. Kwa hiyo katika matatu haya limo la Ramadhani, kwamba mtu kadiriki Ramadhani kisha Ramadhani ikaondoka akakosa kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Pahala pengine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema dalili ya mtu shaqi, kwamba huyu ni mtu muovu, ni kukosa msamaha wa Mwenyezi Mungu kwenye mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hivyo moja ya fadhila za mwezi huu wa Ramadhani tuliomo ni kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Na yako maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo wanazuoni wameyazungumza, wengine kuyasema hayako hivyo kwenye usahihi wake, lakini imamu anajua hapa kwamba wadhaifu yustamalu fil fadhail. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kumi la mwanzo la Ramadhani ni rahma, kumi la pili ni msamaha, na kumi la mwisho ni watu kuachwa huru na moto wa Jahannam. Kwa hiyo kupata msamaha ni moja ya fadhila za mwezi wa Ramadhani. Swali la sisi kujiuliza, msamaha huu unapatikana vipi? Msamaha unapatikana kama alivyoeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufunga mwezi wa Ramadhani tukiamini kwamba ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa kufunga mwezi wa Ramadhani tukitaraji malipo kwa Mwenyezi Mungu, kwa kufunga kwa namna inavyotakiwa, ndo msamaha unapatikana. Kwa hivyo kila siku inayokwenda, kwa sababu kila siku ya Ramadhani ni ibada inayojitegemea, lazima sisi tufanye utaratibu wa kujikagua kama hivi tulivyomaliza hii leo tumeipata vizuri, kisha kesho tunajipanga vizuri zaidi. Yako maneno yamesemwa, akipenda kuyasema mmoja katika wanazuoni, mwalimu wetu, mzee wetu, akisema manistawa yaumahu fahuwa maqbulu, mtu mwenye kuwa sawa siku zake mbili, mtu huyo amepunjwa. Yani kama jana ulipata swala tano, inataka leo uongeze na sunna. Kama jana ulisoma Qur'ani aya mbili, leo uongeze tatu. Kila siku uongeze, lakini jana yako ikifanana na leo umepunjwa. Kwa hiyo kwenye ule msamaha wa Mwenyezi Mungu lazima tujikague, na msamaha unatokana na madhambi. Wanazuoni wameagawa madhambi kwenye makundi sita. Wamesema kuna madhambi madogo na kuna madhambi makubwa. Kuna madhambi ya dhahir, mtu anayafanya hadharani, na kuna madhambi ya siri.
Halafu kuna madhambi yanayokufa kwa yule mwenye kufanya madhambi akifa, na kuna madhambi hayafi mfanya madhambi akifa, yanaendelea mpaka siku ya Kiyama. Kwenye madogo na makubwa wakatuambia maneno, wakasema la saghirata ma'a israrin wala kabirata ma'a istighfarin. Hakuna madhambi madogo kama utadumu kuendelea kuyafanya, hayatakuwa madogo hayo. Na hakuna madhambi makubwa kama utamuomba Mungu msamaha. Kwa hivyo tujenge utaratibu wakati tunamuomba Mungu msamaha, utaratibu wa kutoruhusu madhambi yatuzoee. Unajua hii ni dhambi, usikubali ikuzoee. Usikubali ifanye kwako wewe ndo makazi imekaa. Iwe yamepita bahati mbaya. Na wala usitenganishe kwamba hili tu bwana, watu wanafanya mangapi. Hapo utakuwa unakosea. Usiangalie udogo wa dhambi, angalia unayemkosea, kwamba unayemkosea ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nilipokuwa nazungumza kipande hiki kwenye busati la Mtoro Dar es Salaam, nilisema takwimu zinaonyesha watu wanaokufa au wanaouawa na tembo kila mwaka ni watu 500. Takwimu zinaonyesha watu wanaouawa kwa kuliwa na simba kila mwaka ni 250. Takwimu zinaonyesha watu wanaouawa kutokana na mbu ni watu milioni 1. Kwa hiyo mdogo anaua wengi kuliko yule mkubwa. Na ndio hivyo hivyo madhambi madogo unapoyadharau ndio yanakuwa makubwa mpaka yanakuzamisha. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, iyyakum wa muhaqqarati dhunub, jiepusheni sana na tabia ya kudharau madhambi. Umetoka msikitini, umeswali, umesimama pale nje, unabadilika, unaanza kusengenya na unaona haya mambo madogo tu. Unasahau kwamba madogo ndo yanaangamiza. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepiga mfano wa madhambi madogo wa watu ambao wamepiga kambi jangwani, wakaamua kupika mkate wale. Kila mmoja akakusanya kuni moja moja. Walipochanganya pamoja wakapata kuni za kuivisha mkate wao. Akasema ndio hivyo hivyo madhambi madogo, kadri yanavyokusanyika kwa mtu, mwisho yanamuangamiza. Kwa hiyo wanazuoni wamegawa hivyo. Kisha kuna madhambi ya dhahir na kuna madhambi ya siri. Watu wanaweza kuepuka ya dhahir kwa sababu watu wanawaona, lakini akipata pahala haonekani na mtu ndo anaona kunafaa kufanya. Na ndiyo maana ikawekwa kumuogopa Mwenyezi Mungu kikweli kweli ni kumuogopa kwa siri kwanza, peke yako, hakuna mtu anakuona. Na niliyasema kwenye busati la Mtoro Imam, narudia tena, nilisema kwenye madhambi ya siri kwa mara ya kwanza katika historia ya binadamu, huko nyuma haijawahi kutokea. Kwa mara ya kwanza leo unaweza kusengenya ukiwa peke yako. Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza unaweza kucheza kamari ukiwa peke yako, una beti peke yako. Huko nyuma haijawahi kutokea. Lakini sasa inatokea kwa sababu unachohitaji ni smartphone tu, au kompyuta yako, laptop au tablet, chochote. Yani unahitaji hiyo tu. Kisha unaweza kuwa huko chumbani kwako ukajibadilisha jina, ukajiita Mapembe Marefu, ukafungua akaunti huko, kisha ukaanza kutukana wengine huko peke yako. Kisha ukasengenya huko peke yako. Haijawahi kutokea huko nyuma. Madhambi ya siri yanatuumiza sana. Kwenye Ramadhani hii, ili tupate msamaha wa Mwenyezi Mungu, na haya vile vile tuyakimbie. Kisha kuna madhambi yanayokufa kwa mfanyaji kufa. Huyu mtu alikuwa mlevi, alikuwa mcheza kamari, alikuwa mla riba, alikuwa tapeli. Maadamu hakumfundisha mwingine, alikuwa anafanya mwenyewe tu, Akifa na yale madhambi yamekufa. Lakini kama alimfundisha mwingine, hata akifa yale madhambi yanaendelea. Na yule aliyomfundisha akifundisha mwingine na mwingine na mwingine, maadamu yeye hajatubia, madhambi yale yanaendelea mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo, kwa kuwa tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani, moja ya fadhila zake ni kusamehewa madhambi. Wahi sasa, jikague wewe mwenyewe kwenye madhambi uliyofanya wewe, kwenye madhambi ambayo umefundisha na mwingine. Umuelekee Mwenyezi Mungu, umuombe toba, umuombe istighfari ya kusamehe. Muda ni huu, ujifanyie tathmini ya kina, wanaita critical self analysis, ujifanyie mwenyewe, ukumbuke vizuri. Wanazuoni wakatuelekeza njia mojawapo, chukua kalamu na karatasi peke yako, kuwa mkweli wa nafsi yako, orodhesha madhambi yako, kisha umuombe Mwenyezi Mungu msamaha. Ukiwa mkweli wa nafsi yako utayaorodhesha kwa sababu unayajua, na usipoorodhesha utakuwa unajidanganya mwenyewe. Kwa hiyo jambo kubwa la msingi katika fadhila za mwezi wa Ramadhani ni kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msamaha huu tunaupataje? Kwa kufunga Ramadhani imana wa ihtisaban. Msamaha huu tunaupataje? Kwa kukaa kwenye utaratibu wa mafundisho aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unaifanya Ramadhani ni kipindi cha kuboresha mahusiano yako na Mwenyezi Mungu. Unaifanya Ramadhani ni kipindi cha kuboresha mahusiano yako na Qur'ani. Unaifanya Ramadhani ni kipindi cha kuboresha mahusiano yako na wazazi wako. Wengi wanaona mahusiano na wazazi kama anawasaidia vile, kama anawafanyia favor, mpaka mwingine hufikia kusema bwana, nawapa sana lakini naona hawatosheki. Hajui kwamba ule ni wajibu wake yeye. Ukiwatendea wema wazazi wako kwa nia ya kuwa unawasaidia, unakosa hizo fadhila. Watendee wema ukitambua kuwa ni wajibu wako, na kama wao hawapo, shikamana na wale ambao wazazi wako walikuwa wakiwapenda wakiwa hai. Mmoja katika masahaba alikuwa na watu anatembea nao, tena yuko juu ya mnyama na mwamvuli hivi. Akamuona mzee mmoja, akateremka, akampa ule mwamvuli, akampa na kile kipando. Wale wafuasi wake wakamuuliza, vipi unafanya hivi? Akasema, yule bwana alikuwa rafiki wa babangu na alikuwa anapendwa na babangu, na mimi nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna abarra albirri an yasila arrajulu wudda abihi, katika wema uliopitiliza kabisa ni mtu kuunga mapenzi ya babake. Uangalie mzazi wako alikuwa anampenda nani, maadamu ni mtu wa kheri, unga mapenzi yale, itakuwa bado umemfanyia wema mzazi wako. Kwa hivyo haya yote tuyabebe, tuyafanyie kazi ili tupate fadhila za mwezi wa Ramadhani, na hakuna fadhila kubwa kabisa katika fadhila kama hii ya kusamehewa madhambi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia hivyo, Ramadhani moja mpaka Ramadhani nyingine, mukaffiratun lima bainahunna ma lam tughsha alkabair, inafuta madhambi yaliyopita hapa kati maadamu mtu hakufanya yale makubwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kheri, atuwezeshe Ramadhani zetu ziwe zenye kukubaliwa, atuwezeshe Ramadhani ikiisha na sisi tuwe miongoni mwa waja wake ambao wamesamehewa madhambi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.